Makamu mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe, naitwa Isakwisa Tobias Lupembe. Wengi wakisikia Lupembe wanajua huyu ni mtu wa Lupembe. Kweli mimi asili yangu ni Lupembe huko Njombe, ndo asili yangu. Kule Matema tulihamia tu Kyela, lakini mimi asili yangu ni Njombe. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kwanza tunakushukuru kwa kufika na wageni wote ambao umeongozana nao katika mkutano huu. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Songwe ambao ndio mkoa pekee, Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, ambao ulipata matatizo makubwa kipindi cha uchaguzi. Kipindi unapita pale, ile nyomi ambayo ulikuwa umeiona pale, kwa sababu alitukatalia kwenye uwanja, baadaye tukaenda kufunga barabara. Nadhani nakukumbuka sana, na mkoa na Tunduma wanakukumbuka sana na wanakuhitaji sana, makamu mwenyekiti, sana, na wanakupenda sana. Hata ulipopata matatizo walikuombea sana, lakini hatimaye umekuwa mzima mpaka leo. Waliokusababisha matatizo mpaka sasa Mungu aliamua yake. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, sisi Tunduma nasema tulipata matatizo makubwa, tulikuwa na wafungwa wengi sana, zaidi ya watu 100 ambao walikuwa wamefungwa kwa sababu ya uchaguzi. Zaidi ya watu 160 walikamatwa ambao ndio walikuwa wameachiwa baada ya kukaa zaidi ya miezi kadhaa. Tumepitia mateso makubwa. Si kwamba tumepitia mateso makubwa kwa sababu tulikuwa na makosa, tumepitia mateso makubwa kwa sababu tulikuwa na nguvu ya kisiasa, kwa sababu wananchi walitukubali. Tuliuza sera na sera zikauzika, na ndio maana tulikamatwa, tuliteswa sana. Mimi mmoja wapo mwenyekiti, nilikuwa nimeingia mara kwa Magufuli, nimeingia zaidi ya mara tatu, nimekaa zaidi ya miaka miwili na kitu nikiwa gerezani. Kati ya mtu aliyenyanyasika na serikali ya Chama cha Mapinduzi, mimi ni mmoja wapo. Ndio maana leo tunadai katiba mpya, kwa sababu tunajua katiba mpya ndio ukombozi, ndio tutakuwa na usawa wa kila mmoja, si ndio hivyo? Maagizo yatakuwepo kwa mkuu wa wilaya wala mgombea wa CCM, kwa sababu kuna wakati mgombea wa CCM wa ubunge au diwani naye anaanza kutoa maagizo akiona kuna mtu ana nguvu kwenye jimbo hilo, kusema jameni, ili nipite, kamateni fulani na fulani, wekeni ndani, hawa ndio watanizuia ushindi wangu. Ndicho kilichofanyika Tunduma, hususan mkoa wa Songwe. Nataka niwaambie wana Iringa, muige mfano wa mji wa Tunduma na mkoa wa Songwe. Ingekuwa ni mkoa wa Songwe hapa au jimbo la Tunduma, nadhani mwenyekiti wa kanda wewe mwenyewe unajua hapa ingekuwa noma kweli hapa. Yaani kusikia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anafika kwenye uwanja wa mji wa Tunduma au Mlowo, pangekuwa hapa hapatoshi. Kwa sababu tunatambua uwezo wake, tunatambua kazi aliyofanya kwenye nchi, tunatambua jinsi alivyowatetea wananchi wa nchi ya Tanzania. Mheshimiwa makamu mwenyekiti ambaye alikuwa mgombea urais, tunajua hata haya yaliyomkuta yalimkuta kwa sababu ya kwetu, si kwamba yalimkuta akiwa anatetea familia yake, yalimkuta kwa sababu alikuwa anatetea Watanzania hawa. Nataka niwaambie Mheshimiwa makamu mwenyekiti, nataka niseme jambo moja. Wakati wa Magufuli mnakumbuka kabisa kusema kuna wafanyabiashara mko hapa, hata biashara zenu mlikuwa mwezi kufungua, si ndio hivyo? TRA walikuwa wanashinda kwenye biashara zenu, lakini kuna watu wachache walifanya hicho hayo mambo yaishe, ambao ni Chadema, walikubali kuingia ndani ili nyinyi kuwatetea. Si kwamba Mbowe hao Isakwisa hao Msigwa walikaa ndani kusema walikuwa na makosa, walikuwa kaa ndani kwa ajili yenu. Ndio maana tulipita mateso kwa sababu ya Tanzania. Tungekaa kimya wala tusingeingia gerezani, si ndio hivyo ndugu zangu? Kwa hiyo nataka niwaambie wafanyabiashara muone umuhimu na kuunga mkono Chadema. Tunaposema tunadai katiba mpya, tunadai katiba mpya kwa sababu katiba mpya itafanya wewe kesho TRA yaheshimu biashara yako. Inafanya wewe na TRA mwe marafiki, si ndio hivyo? TRA na polisi wamekuwa maadui wakubwa sana wa wananchi, lakini kwa sababu tu ya utawala, si kwamba ni watu wabaya.
Washinikiza wafanye hayo, na unajua kazi ya polisi lazima utii maelekezo, si ndivyo? Na ndio maana kuna wakati watu wanachukia polisi, na mimi nasema siwezi kuchukia polisi, ila nataka kuichukia zaidi CCM. Ila polisi kuna wakati mwingine natakiwa mjiongeze, ndugu zangu, kwa sababu hawa ni ndugu zenu, ni mama zenu, ni wadogo zenu. Ni lazima kuna wakati mwingine mtumie elimu zenu mlizopewa na mafunzo yenu mliopewa, mliojifunza, ili kuwakabili vizuri wananchi na kuelewesha pale ambapo anahitaji kumwelewesha. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Taifa, nataka niseme jambo moja. Jambo moja ambalo nataka niseme na nimwambie Mheshimiwa Rais. Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, cheo alichopata cha urais hakupata cheo kwa sababu tu kilikuja. Kuna kazi ilikuwa imefanyika, si ndio hivyo? Alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, si ndivyo? Ndipo watu walipomuona kusema kuna mama huyu anaweza akakaa kwenye nafasi ya kuwa makamu wa rais, si ndivyo? Sasa katiba ambayo alikuwa anaisimamia kipindi kile mpaka watu wanamsifu, asiwe kaipuza hata siku moja. Nimeona kama kuna watu wanamsonga songa, wanaona kama sio jambo la muhimu katiba katika nchi hii. Katiba sio ya Chadema, katiba ni ya Watanzania wote, si ndio hivyo jamani? Nataka nimwambie asiwe kalewa sifa, asiwe hata kipindi cha mkoloni, wakati mkoloni anatawala hapa, kuna watu wafaidika wachache wachache, bado kwa wanasema mkoloni tukiendelee, si ndio hivyo? Wanasema kwa nini huyu anataka uhuru, lakini baadaye watu waliona. Lakini mimi napingana kidogo na jambo hilo. Bora mkoloni mweupe kuliko mkoloni mweusi. Huyu ni hatari sana. Angalia kila sehemu, kila halmashauri hela zinaibiwa, hata huko Songwe. Umeona kuna mtu anarudisha hela? Chanzo ni katiba na chanzo ni muhimili wa pale juu. Muhimili wa pale juu ndio wanaopoteza hela za nchi hii. Na kama walikuwa tayari kusema kudhibiti hili jambo, ilitakiwa kubali katiba, katiba ya wananchi, na wananchi ndio wanatoa madaraka na ndio wanatoa wanachagua mtu, kila mtu anamchagua wananchi. Kwa ni bora vyama vikichaguliwa viwatii wananchi ambao wanawachagua. Wanapata viburi kwa sababu wanajua kuna watu watapita bila kupingwa. Tilipu hii sisi Songwe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tulikuwa na wabunge watatu kati ya wabunge sita, na hatutakubali, na wao wanajua. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa ambaye nimepita, nilikuwepo na nimepita tilipu hii. Walikuwa wanaombea CCM wote nishinde uchaguzi, kwa sababu wanajua mimi ni mzee wa mipango. Yaani kwenye uchaguzi usicheze na mimi, na wao wanajua. Yaani kwenye swala la uchaguzi usicheze na mimi kabisa, na kuwa ni mtu mwingine kabisa. Na wanajua kabisa kusema akipita sasa ni hatari, kwa sababu walikuwa wanajaribu kupitisha na tuwela kidogo kwa wagombea wenzangu kule, angalau wanipige, lakini ilishindikanika. Nikasema wao ni mwamba mwingine, na wananijua. Baada ya kusema mheshimiwa mwenyekiti, tunakukaribisha mkoa wa Songwe sana, lakini kipekee ni kushukuru mwenyekiti wa kanda Peter Msigwa. Wasema kweli umefanya mambo mazuri sana kwenye kanda yetu. Sisi kipekee kama mkoa wa Songwe tunakushukuru sana na tunakuombea uzima, kwani washukuru hata Wanairinga mliomlea huu mtu mkatuletea mkatuonyesha kusema ni kiongozi. Mimi kipekee nakushukuru. Hete nakushukuru sana. Kijana wa chama, unipelekea salamu kwa Lema na kwa Wenje na kwa wengine wote. Tunawategemea sana katika taifa hili. Mmepitia magumu kwa sababu yetu, kwa sababu ya Watanzania. Mungu wa mbinguni awabariki sana hapo.